Wa Kitengela, Kaunti ya Kajiado, wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa maji safi ya kunywa na ya matumizi mengine. Wakazi hao wamelalamikia bei ya juu ya maji kutoka kwa wasambazaji wa maji eneo hilo, wakitaka serikali kuwasaidia na kuhakikisha wanapata bidhaa hiyo adimu. Tupate taarifa hiyo katika mseto wa taarifa.
Wakazi wa Kitengela katika kaunti ya Kajiado wanalalamikia kusimamishwa kwa huduma za maji safi ya matumizi eneo hilo, huku magari yanayochuuza maji yakijizolea faida baada ya kuwauzia bidhaa hiyo adimu kwa bei ya juu.
Sasa si maji tunanunua, tunaletewa na punda, alafu sasa tunabaki kununua tu kwa punda na mkokoteni. Kwa hivyo tunatumia maji ya mkokoteni yale yanauzwa na punda kununua, lakini si maji ya hapa ambayo tulikuwa natarajia.
Hapa Kitengela kuna shida ya maji. Serikali inashinda ikisema maji itakuja, itakuja ile ya bei rahisi, lakini hatujaiona. Yenye tunapata tu ni hiyo ya lori yenye inaletwa tunamwagiwa, kitu kama hiyo.
Kwingineko katika kaunti ya Kakamega, mvulana mwenye umri wa miaka 13 amelazimika kufanyiwa upasuaji wa dharura baada ya mguu wake kuvunjika alipokuwa akicheza mpira. Sasa Elvin anaendelea kupata matibabu katika hospitali moja kaunti hiyo baada ya kikundi cha wanawake cha Mulembe kufadhili upasuaji huo. Hatimaye viongozi wa kidini katika kaunti ya Kisii wameunga mkono mazungumzo yaliyoratibiwa kufanyika baina ya Rais William Ruto na mwenzake wa upinzani Raila Odinga, wakisema kuwa kanisa imekuwa mstari wa mbele kupigania kufanyika kwa mazungumzo hayo.
Now, I could like to take this opportunity to welcome the discussions between His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, and the Right Honorable former Prime Minister, Honorable Raila Amolo Odinga. To me, this is an answered prayer because I believe a lot of Christians have been praying for peace in our country. And I understand, as the Bible says in the book of First Chronicles, that if my people are called by my name will humble themselves, pray, repent their sins, then God from heaven will hear and he will forgive our sins and heal our nation. So to me, I'm welcoming these talks, and I'm 100% sure that they will produce good fruits in order for our country to remain peaceful, in order for the citizens to have peace of mind, in order for families not to lose their members. We are avoiding premature death out of the decisions that are not good. And I want to thank the former Prime Minister for even cooling down and accepting to sit down and negotiate together with the president. And I'm 100% sure that this will produce a long-lasting solution in our country. We continue praying, we continue believing God that our country will be back to normal.
Faith Bonareri, Look Up TV.